Kama nilivyokuarifu baada ya taarifa zetu za Mwenge wa Kaunti, tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo wa Mwenge wa Kaunti ambapo nilikueleza kwamba hii leo tunazungumzia masuala ya kilimo na ugatuzi. Na hapo awali tuliweza kumsikiza Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alipokuwa Embu kwenye maonyesho ya kilimo na ugatuzi yanayoendelea katika kaunti ya Embu kabla ya sherehe za Madaraka Day siku ya Alhamisi, na alitaja mambo kadha wa kadha ambayo yanaonekana kama vikwazo katika uzalishaji wa chakula na usambazaji wa chakula hicho katika kaunti mbalimbali, hasa kaunti zinazopakana. Na ndiko nimekuuliza swali hili, je, uzalishaji na usambazaji wa chakula baina ya kaunti unaweza kuboreshwa kivipi? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Lakini kwa sasa hebu tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo Martin Munene yupo aweze kutueleza mikakati ipi ambayo imewekwa katika kaunti hiyo ili kuzalisha chakula na pia kubadili mienendo ya ukulima ili kuwawezesha wakulima waweze kuzalisha chakula zaidi. Munene.
Naam, asante sana Mashirima, na kama unavyojua, najua umetoka katika kaunti ya Nyeri. Ukulima ambao unapatikana hapa katika kaunti hii sana sana ni ukulima wa vyakula kama vile mahindi, maharagwe na kadhalika. Lakini pia kwa upande wa kupata hela kuna ukulima kama vile wa kahawa, kuna ukulima pia wa majani chai, na pia katika kwa mfano eneo hili ambapo tuko hapa ni Gatito, kuna ukulima wa makadamia. Lakini wakulima wamekuwa wakilalamikia bei duni ya mazao yao, na hii leo tumeweza kupata mkulima ambaye anajishughulisha kwa ukulima tofauti, na nataka tuweze kuzungumza naye aweze kutueleza anafanya ukulima aina gani, na pia tuweze kuonyesha mtu ambaye anatazama Mwenge wa kaunti hii leo Nyeri ni nini wanafanya kama ukulima badala. Nataka ukuje hapa karibu hapa, nataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze hapa wewe unaitwa nani na unafanya ukulima upi?
Ya, kwa jina mimi naitwa George Kamau Gathigo. Na mimi ni mkulima ambaye ana practice mambo ya horticulture na mambo ya kuweka samaki hapa katika Nyeri County.
Naam, nataka tu tueleze, naona kuna ponds hapa mbele, labda tueleze upande huu, nisonge hivi ndo mpiga picha pia aweze kutuonyesha. Utueleze kuna hii pond ambayo iko hapa, kuna hii ingine, labda tofauti ni gani, ulianza ukulima huu lini na labda kwa nini ulianza ukulima huu?
Kwanza pond ya upande hii ingine mimi mwenyewe ndio nilifikiria kuanzisha. Kitu wa kwanza nilikuwa nataka kutengeneza ya kuweka maji ya kufanya mambo ya horticulture na harvest maji inaenda hapo kwa hiyo pond, lakini eventually baadaye nikaona washa nikifikiria vile nitaweka samaki.
Okay.
Niwe nikitumia hiyo maji na upande mwingine nafuna samaki. Sasa nikaendelea tu, hata saa hii samaki ziko. Tukashikana tena na watu wengine wa hapa Nyeri walikuja akaniambia, kwa maana waliona niko na interest mambo ya samaki, wakasema watanisponsor nijenge ingine, bodi ingine.
Naam. Naam, na labda katika labda pond hii unatarajia kufuga samaki kiasi gani, na labda pale una samaki wangapi, na labda ukiangalia usoni unatarajia kuwa na samaki kama wangapi?
Nikianza hii pond ya kwanza natarajia kuweka samaki 10,000. Upande nikita harvest zile ziko. Alafu hii ingine nitaweka 1000. So in the near future ama wakati ingine ama tukiendelea nitakuwa naweza kuwa na samaki karibu 11,000 hapa.
Naam. Kuna watu ambao wanashangaa, tuko Nyeri.
Yes.
Wanashangaa kwa nini ukulima wa samaki. Samaki saa zingine watu wanadhani labda samaki ziko kule kwa mfano Kisumu kwingineko. Kwa nini Nyeri na labda soko ikoje?
Saa hii watu wa Nyeri sasa wameanza kufikiria vile wanaanza, hata kama huwa wanalima mahindi, wanalima mambo kahawa nini, hiyo yote ni sawa, lakini pia wameona pia samaki sio Kisumu peke yake ama mahali karibu kwa bahari peke yake. Hata Nyeri inaweza kuwa tuko na samaki sawa sawa na Kisumu, tukiweka tu bidii.
Naam. Na labda nafasi ya serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa kusaidia wakulima ambao wanafuga samaki ni gani, ama ni nini inaweza fanywa kuhakikisha mkulima kama wewe uko na faida na labda pia wakulima wengine waweze kuchukua ukulima kama huu?
Upande wangu naweza kusema upande wa serikali kama saa hii county, Nyeri County imeanza kusupport watu wa samaki sana. Na tunaona hiyo ni njia mzuri ama mwanzo mzuri. Hata sasa tunaona sasa vile wanaweza kufikiria mambo ya samaki Nyeri, tunaona kuna future mzuri upande wa samaki Nyeri.
Yes.
Naam. Ina faida ama ni kazi tu unafanya maanake unaipenda?
Sana sana hata kama tunakula tunataka pia tupate faida. Kwa hivyo tunaomba hata serikali kama hii kazi tunaendelea nayo ya samaki ituwekee kama ni inaitwa nini, ituwekee industry hapa Nyeri ili tuwe tukipeleka huko na tunanunua samaki mzuri.
Naam.
Kwa maana sio kazi kufanya tu, tunataka tuwe na pesa na tukule samaki mzuri. Na hapa Nyeri kwa vile tumezoea kukula chakula hii ya shamba, mahindi na nini, tunataka kubadilisha tuwe tukikula samaki na tutafurahi sana.
Naam, asante. Tutajaribu kuonyesha na mpiga picha Ephantus Maina ponzi hizi. Anasema kwamba katika eneo hili la kaunti ya Nyeri sana sana chakula huwa ni chakula ya shambani, wanasema githeri, mchanganyiko wa marage na pia mahindi, lakini anasema wanajaribu kubadilisha. Kwa mfano ukiona hapa, anasema hata kama kuna samaki ametengeneza dimbwi hili ili aweze kuweka takriban ya samaki 1000 kwenda 2000. Na nataka tupande pale, sijui ama tutaweza kuwaona samaki, manake anatueleza hapa kuna samaki katika dimbwi hili la pili. Ukiangalia hapa ni kubwa, na ukiona hapa naelezwa kuna samaki wengi, na sijui ama tutaweza kuwaona au la. Alikuwa amenieleza yuko na chakula ya samaki, na najua anaendelea tu anaelekea kujaribu kuchukua ili tuweze kuona kama samaki watatokea hapa, lakini anasema hapa kuna samaki takriban 100, lakini anasema huenda akaweza kuongeza wakafika anasema kwamba anaweza weka samaki takriban ama anaweza fuga samaki takriban 10,000, lakini kwa hivi sasa ameanza na 100 kadhaa, na anatumaini kwamba akiweza kuchukua ama akianza kufanya ukulima huu akiupanua, basi ataweza kupata faida. Na anasema kwamba katika kaunti hii ya Nyeri soko ipo akilinganisha na hapo awali, kinyume na jinsi watu wanavyofikiria katika kaunti ya Nyeri hakuna chakula. Kama unavyoona pale anawalisha samaki wake, na sijui ama tutabahatika kuwaona au la, lakini tukiendelea tu kungoja, anataka kukujulisha mtazamaji wa Sema na Citizen na Mwenge wa Kaunti, tutaelekea mapumzikoni kwa dakika chache, alafu tutaendelea tuweze kuangalia na kuzungumzia masuala haya ya kilimo. Mimi ni Martin Munene nikiwa katika kaunti hii ya Nyeri. Picha hizi zinaweza ambazo unaweza kuziona kwa runinga unazipata kwa sababu ya mtu anaitwa Ephantus Maina ambaye yuko hapa. Narejesha kwako, turejee studioni, lakini we mtazamaji wa Sema na Citizen kwa Mwenge, tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, manake hii leo tunazungumza masuala ya kilimo.